Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unaambiwaje? Adui yako muombe njaa. Hatimaye msemo huu tumeweza kushuhudia umeweza kutimia katika soka la Tanzania baada ya kushuhudia mchezo wa jana Simba na KMC katika uwanja wa Mkapa, ambapo Simba Sports Club waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli hilo lilipatikana dakika 77 kupitia kwa MK14 Meddie Kagere Buffalo Striker, ambapo aliweza kupiga mkwaju wa penati na kumwacha hoi mlinda mlango wa KMC Juma Kaseja. Lakini kwa upande mwingine penati hiyo tuliona ilikuwa na utata mkubwa sana baada ya refa Hersasi kuamuru kwamba penati hiyo ipigwe kati, lakini kwa upande wa wachambuzi wa soka tunaona wanasema kwamba haikustahili kuwa penati kwa sababu hakuna wa mpira Hassan Kabunda ndani ya boksi mchezaji wa KMC. Lakini kwa upande mwingine tumeona baada ya tukio hilo sasa kikosi cha Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kutoa neno kuhusiana na ishu ya Simba kupokea penalti hiyo, na huenda watu wengine wanasema Simba alibebwa katika mchezo huo. Sasa unawaambiwa kupitia ukurasa wao wa Instagram Yanga Sports Club wameweza kuposti mchezo wao ujao, ambapo wakaandika maneno hivi: tukutane Jumamosi ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuanzia saa 10 jioni kuwapa sapoti wapambanaji wetu watakapokuwa uwanja kukabiliana na Dodoma Jiji FC. Yani tunajua Yanga wanaenda kucheza na hao timu ya soka ya Dodoma Jiji, lakini mchezo huo umeweza kupelekwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Sasa baada ya admin kuandika maneno hayo, ameweza kuposti kijembe cha uchokozi, yani ameweza kuposti kijembe ambacho hicho kinawatagi klabu ya soka Simba baada ya kubebwa penalti. Tunavyoambiwa wameandika hivi: ama kweli mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Hayo ni maneno ya Simba baada ya kijembe hicho kikiwa kinamaanisha kwamba Simba huaga amezoea kushinda mabao mengi, sasa kushinda goli moja inakuwa tabu sana. Ama Simba walishazoea kuteremka, yani kupata magoli kwa njia ya urahisi. Sasa ikitokea mechi ngumu basi ndio hivyo wanapata tabu sana. Kwa hiyo ndo maneno haya ya admini wa klabu ya Yanga baada ya kuandika na kuandika, ama kweli mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Iko ni kijembe kizito ama kijembe kitakatifu ambacho klabu ya soka ya Simba wameweza kupigwa. Baada ya kuandika ujumbe huo, basi kuna mjomba mmoja ama mjumbe mmoja akaweza comment na kuandika hivi: admini ni jibu ni vimbe. Admini wa Yanga naye kwa kutaka mbwembwe akamjibu jamaa akavimba kweli. Sasa baada ya hapo comment ambazo nyingine zilizotiririka, kuna moja ya comment ambazo zinasema hivi: admini siku hizi umechangamka. Mwingine akaandika admini mkorofi Tanzania, na mwingine akaandika admini siku hizi unaua sana kwenye kukazia hapo, akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akaandika tutawasha moto. Mwingine akaandika kuna timu imeshinda huko Dar es Salaam lakini hawataki kuzungumzia ushindi wao, akaweka vimoji vya kucheka. Na mwingine akaandika admin waambie watakuja kula na vibudu. Mwingine akaandika ama kweli hawezi vya kuchinja maana sio mbeleko ya jana. Kwa hiyo tunaona baada ya admin kuposti ujumbe huo basi umeweza kuwaibua wadau wengi wa soka hususan mashabiki wa Yanga wakicomment na kusema kwamba kama wameweza kubebwa basi hawawezi kubebwa, na tunaamini kwamba huyu ameandika kwamba kama wamezoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Wengine tumeona wameweza kucomment na kusema kwamba vibudu hawatoviweza kama washazoea vya kunyonga. Hicho ni kijembe kutoka katika timu ya Yanga kuhusiana na klabu ya soka ya Simba baada ya kucheza mchezo dhidi ya KMC na kuweza kuibuka na ushindi wa goli moja, lakini utata ulikuwa kwenye penalti. Sasa baada ya hapo tumeshuhudia Yanga wao wanaongoza ligi wakiwa na alama 37 huku wakiwa wamecheza michezo 15, wakiwa wameshinda michezo 11 na kudraw michezo minne, huku Simba Sports Club wao wakiwa wamecheza michezo 14 wakiwa wameshinda michezo 11, wakiwa wameshinda michezo 10 na kudraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili na kuwafanya Simba kukamata nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa nyuma pointi 5 kutoka kwa vinara Yanga. Na tunaona kwa sasa ligi ina ushindani, hususan Yanga ndiyo timu pekee ambayo haijapoteza ligi kuu Tanzania bara. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kutokana na kijembe ambacho admini wa Yanga ameweza kukipiga katika klabu ya soka Simba. Unaona kiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.